Tumesaliwa na siku moja tukaishuhudie dabi ya Kariakoo. Ni masaa machache naweza nikasema namna hiyo, mchezo ambao unakwenda kuikutanisha Simba dhidi ya Yanga majira ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Joto tayari limepanda na tayari tumekusha kuliona mara baada ya walimu wa timu zote mbili kuzungumza mbele ya vyombo vya habari namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Jina langu ni Teddy Tino, ninakwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka hapa nchini Musa Kawambwa, ambapo yeye atatupatia mtazamo wake kuelekea mechi hii ya dabi ya Kariakoo, mechi kubwa kweli kweli Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla itakwenda kutazama dabi hii ambayo inakwenda kukutanisha miamba wawili kutokea pale Kariakoo. Bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Nimefurahi Teddy.
Karibu sana Kishamba Media.
Asante sana.
Naamini umeenjoy.
Ya, Kishamba Media kwa mara ya kwanza nafika.
Ndio.
Ya, jitihada kubwa zimefanya na Juma Ayo, lakini pia Kasimu amefanya jitihada kubwa, kwa hiyo hatimaye nimefika. Ya, Priska ni rafiki yangu pia.
Sawa. Ndio.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Tuna masaa machache kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa. Pengine mtazamo wako kwa namna ambavyo umelitazama joto la nje lilivyo na performance ya timu zote mbili kwa michezo iliyopita ambayo wametoka kucheza, unaamini tunakwenda kushuhudia dabi ya namna gani?
Tunakwenda kushuhudia classical match, dabi kubwa, dabi ambayo naona kabisa inakwenda kuwa ya hadhi ya juu sana, kwa sababu angalia hata kwenye msimamo wa NBC Premier League utaona hizi timu zimelingana alama, ingawa moja ambayo ni Simba imecheza michezo pungufu kuliko Yanga ambaye ndio kinara wa NBC Premier League. Ukija kwenye upande wa ufungaji magoli hakuna tofauti kubwa sana, mmoja akiwa kafunga goli 20, mwingine 16. Kwenye upande wa kuruhusu magoli Simba ameruhusu magoli 5, Yanga ameruhusu magoli 4. Kwa hiyo pia hakuna tofauti kubwa sana. Hii yote ni viashiria kwamba tunakwenda kushuhudia dabi kubwa sana. Njoo kwenye upande wa kutoa pasi za magoli. Kwasi yao ana pasi 4 za magoli, unamkuta Luis Miquissone ana pasi 3, Moses Phiri, Kibu Dennis, Shomari Kapombe wanaingia hapo, Aziz Ki anaingia hapo. So yani kila engo utakayoenda unakutana na hawa watu. Kwenye kufunga magoli Jean Baleke na goli 6, Aziz Ki na goli 6.
Utakutana nao.
Kwa hiyo hii dabi imechezwa tayari kabla hata hiyo kesho ambayo haijafika. Kila mchezaji wa kila timu ameonyesha tayari kiwango kwamba wao ni wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa inaweza kawa ni mechi tofauti sana na dabi nyingi tulizoshuhudia. Msimu huu tayari tumeshuhudia ile curtain raiser, tulikata utepe na mchezo huo wa Ngao ya Jamii kule Tanga, lakini naona kuna kitu kinakwenda kuongezeka.
Kule Tanga.
Tanga timu zilikuwa zimetoka pre-season, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa bado hatujashuhudia wachezaji wakiwa wamechanganya. Uwanja uliochezwa ni Mkwakwani. Dimba la Benjamin Mkapa limefanyiwa ukarabati, marekebisho.
Marekebisho, pichi imekaa vizuri.
Yes, kwa hiyo hiyo yote inakupa picha. Gamondi amezungumza wazi kwamba hakupata nafasi ya kuenjoy kule Tanga.
Ndio.
Robertinho naye anazungumza wazi kwamba wachezaji wake walikuwa bado hawajapata ile kasi ambayo wameipata. Waangalie wachezaji wa Simba ambao wametoka kucheza na Ahly, alafu wanakwenda kucheza na Yanga. Waangalie Yanga ambao wanajua kwamba walifungwa tayari na Ihefu, alafu wanakwenda kucheza na Simba ambao mara ya mwisho walifungwa pia magoli 2 pale Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna viashiria vingi Teddy, tunakwenda kushuhudia dabi nzuri.
Ukiwasikiliza walimu wa timu zote mbili wanakuambia wako tayari na hawana pressure. Pengine dabi ya kesho naamini inaamuliwa na mbinu za wenyewe walimu Gamondi na Robertinho, ama quality ya mchezaji mmoja mmoja itakwenda kutuonesha matokeo.
Walimu wa timu zote mbili Gamondi na Robertinho, falsafa zao katika swala zima la mifumo na muundo wa timu huwa hawabadiliki sana. Unaona wakiingia mara nyingi ni wamekuwa ni waumini wa kutumia 4-2-3-1. Na kama watabadilika kidogo inaweza kawa ni 4-3-3, lakini wote wanapenda kutumia 4-2-3-1. Standing striker kwa upande wa Yanga kwenye mechi za hivi karibuni amekuwa ni Mzize. Kwa upande wa Simba of course amekuwa akibadilisha Baleke, Boko, wamekuwa kama vile wakipishana pishana, Moses Phiri pia, lakini sana sana ni Jean Baleke ambaye ndo anatolewa macho kwamba ataongoza kikosi hicho. Ukija kwenye viungo wale washambuliaji tunajua namna ambavyo wanavyocheza. Kwenye upande wa walimu watakuwa na pati kubwa sana. Kuna mtu mmoja alikuwa kuniambia kwamba ile Barcelona ile ya kina Messi ilikuwa inahitaji hata kocha, wangekuwa wangeweza kushinda mataji. Sio kweli. Brain ya Pep Guardiola ndio ilikuwa inafanya kazi kuwafanya kina Messi wawe bora, na ndio maana alivyoondoka Pep, Barcelona wali struggle, hawakuwa Barcelona ile ambayo watu walikuwa wanaitarajia.
Ndio ilikuwa inafanya kazi.
So Mbinu za walimu, viwango vya wachezaji, individual performance. Unajua kuna muda timu inakuwa inashindwa kabisa ku unlock defense ya timu fulani, afu unahitaji mchezaji mmoja aoneshe uwezo wake. Aziz Ki anaweza kufanya jambo hilo kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba, Clatous Chota Chama anaweza kufanya jambo hilo.
Anaweza kufanya jambo hilo.
Wale ni wachezaji ambao wamebarikiwa vipaji binafsi, hawahitaji kucheza kwenye mfumo zaidi wa timu ili waoneshe uwezo wao. Anaweza tu akaamua ile unasema a moment of brilliance kwamba bam, akafanya jambo huku mtaani mnaanza kuhadithiana, Chama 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 anajua kuwatesa watu, nasikia Aziz Ki, Aziz Ki sijui nini, kwa sababu mchezaji kama Azizi anaweza akapiga shuti la mita 40 hata hujategemea, boom, goli.
Kupita sehemu ambayo hamjatarajia. Goli.
Chama akaingia kwenye box moment ambayo unasema atatoa pasi, anamfinya mtu, anamfinya mtu, kafunga. So ni wachezaji ambao naamini wanaweza kabadilisha dabi muda wowote, lakini walimu watategemewa zaidi kwenye mifumo hiyo.
Pengine tutazame, umezungumzia hapo wachezaji, umezungumzia Chama pamoja na Aziz Ki. Ukiacha hao, wachezaji gani wengine ambao nadhani ni wa kuchungwa zaidi kwenye mechi ya kesho?
Kwa upande wa Yanga kuna Max Nzengeli, ukiangalia kuna Pacome Zouzoua ambao pia wameprove kwamba wana uwezo wa kufunga magoli. Aziz ndio huyo ambaye tayari umeshamtaja, lakini pia Yao amekuwa ni mchezaji ambaye Mwalimu Gamondi ni kama vile anacheza yani kwenye zile wings anacheza upande zaidi wa kulia kuliko kushoto, kwa sababu kushoto kwa upande wa Lomalisa unaona bado hakujaweza kuzalisha magoli mengi.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Simba, Kibu Dennis ni mchezaji wa kimkakati zaidi, unaona the way kocha Gamondi anavyomtumia Jean Baleke. Chama ndio huyo ambaye tumemtaja, lakini yupo mchezaji ambaye amekuwa kwenye ubora mkubwa sana, Sadio Kanouté.
Ndio.
Yes, kwangu mimi naona pia anaweza kuwa ni karata nzuri sana kwa Simba katika mchezo huu wa dabi.
Tulizungumzia eneo la katikati, mara nyingi katika timu hizi mbili ndilo eneo ambalo tumekuwa tukishuhudia likitoa magoli mengi zaidi. Kesho vipi? Kuna bato yoyote ambayo tunakwenda kushuhudia pale katikati?
Kwa sababu bado hatujaona kikosi, lakini naona mwalimu Robertinho anaingia na Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kama chaguo la kwanza. Kama ataamua kidogo kubadilisha mfumo, anaweza kumuongeza na Mzamiru. Ina maana akimuongeza Mzamiru kuna mtu atapungua kwenye eneo la ushambuliaji. Akienda na 4-3-3 namuona Mzamiru, Ngoma na Kanouté. Kulia namuona Kibu Dennis, kushoto namuona Chama, hapa kati namuona Jean Baleke.
Baleke.
Kama ataamua kwenda na 4-3-3. Akienda na 4-2-3-1 namuona Ngoma na Kanouté. Lakini katika ule mstari watu watatu, kulia namuona Kibu Dennis, kushoto Chama, nyuma ya mshambuliaji atacheza Moses Phiri. Striker atakuwa ni Jean Baleke. Kwa nini Moses Phiri? Moses Phiri amekuwa kwenye kiwango bora sana na ile pressure ya mashabiki wanatamani sana kumwona Moses Phiri anaanza kwenye mechi hii ama anacheza, lakini sijui kama Robertinho yuko tayari kumwanzisha Moses Phiri akamweka nje Baleke na Boko. Lakini kama ni mfumo wa 4-2-3-1 naona ana nafasi kubwa ya kwenda kuanza pale.
Inaweza kuwa namna hiyo.
Kwa pale katikati, na ndo sehemu ambayo Yanga wamekuwa na uimara sana kwenye eneo la midfield. Khalid Aucho, Mudathiri Yahya, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Aziz Ki.
Hawa watu watano ni muhimili.
Hawa watu watano wamekuwa wakirotate sana kwenye lile eneo na kumwacha Clement Mzize ama Hafiz Konkoni ama Musonda akiwa kama ndo striker pekee, na ndio maana Yanga unaona hawana yule mshambuliaji ambaye tunasema ana magoli mengi kama alivyokuwa Fiston Kalala Mayele. Magoli ya Yanga yanatoka kwenye eneo hili la kati. Azizi, Pacome, Maxi ndio wamefunga magoli mengi, lakini tofauti na kwa upande wa Simba unaona magoli mengi yamefungwa na Jean Baleke, kwamba Simba wanacheza kumlisha mshambuliaji husika ambaye ni Jean Baleke.
Ndio. Baleke, ndio.
Kwa hiyo battle of ile ya midfield haiwezi kuepukika, kutakuwa kuna battle kubwa sana kwenye eneo la midfield.
Simba wanafunga lakini bado wanaruhusu magoli, la wanapopata goli kulilinda leo ambalo wanakuwa wamelipata inakuwa ni changamoto. Hii inaweza kuwa advantage kwa Yanga.
Katika mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unaangalia pia makosa. Kama timu moja ikifanya makosa, nyingine ndio ina capitalize kuweza kupata goli. Kwa hiyo weakness za Simba Yanga wakizitumia watapata magoli, na weakness za Yanga Simba wakizitumia watapata magoli.
Wanaweza kupata magoli.
Yes, ni sign of worries kwa upande wa Simba kidogo kwamba katika michezo ya NBC Premier League msimu huu nadhani mechi mbili Simba ndo hajaruhusu magoli.
Ndio.
Katika michezo ambayo amecheza. Kama sikosei na Dodoma Jiji na Coastal Union.
Ndio. Michezo mingine yote Michezo mingine yote ameruhusu.
Lakini dhidi ya Prisons karuhusu, ameruhusu dhidi ya Singida, ameruhusu dhidi ya Ihefu.
Karuhusu pia, ndio.
Yes, kwa hiyo ukiangalia amekuwa akiruhusu magoli katika hiyo michezo, ila kwa ukifanya tathmini kubwa unaona kazi anayofanya Che Malone Fondoh na Henock Inonga imekuwa ni kazi kubwa zaidi hata ya uwezo wao, kwa sababu inabidi wafukie mashimo ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Pindi wanapopanda Simba ukiangalia magoli yao yanayofungwa ni kwenye zile half space, mipira inapitishwa pale. Kwa hiyo Che Malone Fondoh akija akitaka kukava eneo la Shabalala au yule Inonga akitaka kukava eneo la Kapombe, ndo watu wanapopitia hapo hapo.
La Inonga au Wanapita mule.
Yes, kwa hiyo kuna namna ambavyo naamini watakuwa wamelitazama hilo, lakini pia kwenye set pieces inabidi pia wawe makini sana. Tuliona ile mechi dhidi ya Prisons, na hapo ndio watu wanajiuliza nani atakayeanza kwenye upande wa goalkeeper. Ni nani? Manula atarudi kama surprise, Ayoub Lakred ama ni Ali, lakini wote ni magolikipa wa Simba na wote unaona kabisa kwamba mwalimu anaendelea kuwaamini.
Ayubu
Ali hajafungwa mechi na Yanga, hajaruhusu hata goli by the way kwenye dakika 90.
Ndio.
So unaona kabisa kwamba ni golikipa ambaye pia anaweza kupewa nafasi tena kucheza mechi yake ya dabi. Itakuwa ni dabi ya tatu kama sikosei.
Ya dabi ya tatu.
Yes, kwa hiyo mwalimu Robertinho hapa anaweza akalitazama hilo, ila kwenye safu ya ulinzi ya Yanga imeonyesha uimara sana, sababu Yanga ameruhusu magoli kwenye michezo miwili. Kwa hiyo ukiangalia michezo mingine mingi ameondoka na clean sheet 5-0, 5-0, 2-0, sijui 3-0. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado wamekuwa imara sana kwenye safu ya ulinzi.
Tukimalizia, pengine unadhani nani anaingia kwenye mchezo huu akiwa na advantage, ni Simba au ni Yanga?
Kama alama zilivyo kwenye msimamo wa NBC Premier League, nadhani wako 50-50. Yaani ni ngumu kupick timu moja. Kuna mechi ambazo unaona kabisa kuna timu fulani inazidiwa, ingawa dabi unaweza ukaipa nafasi timu nyingine na ikashinda timu nyingine. Kwa kiwango msimu uliopita, ubora wa timu msimu uliopita, ile trending kabla ya mechi ile ambayo wanasema Kibu Denis sijui mkandaji aliwakanda Simba, yani Yanga alikuwa na advantage sana kushinda ule mchezo kwa sababu ilikuwa the better team. Unaona kabisa walikuwa wanakaribia kwenda kutoa ubingwa, lakini wakafungwa mabao 2-0. Kwa hiyo ndio dabi saa nyingine zinavyokuwa, ila safari hii wanaingia tofauti sana, wako at par kwenye upande wa viwango, wote wako sawa, na naamini kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaingia kama underdog, hakuna mtu ambaye anaingia kama favorite kwenye mechi hii.
Hazitabiriki. Unaweza ukatupatia ubashiri wako?
Sare.
Sare.
Yes.
Bwana Musa Kawambwa anasema yeye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo anaupa sare. Hatujajua ni kuna suluhu alafu kuna sare. Yeye ametuambia ni sare. Kama ni magoli hatujajua ni magoli mangapi. Tusubiri tuone. Yeye ametupatia hapa mtazamo wake kwa namna ambavyo anautazama mchezo huu ambako utakwenda kushuhudia kuna siku ya hapo kesho majira ya saa 11 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, na sisi kama Kishamba TV tutakuwepo pale kukujuza na kuletea taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV na siku njema.